Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Ni agizo la Mungu mwenyewe ya kwamba tunapaswa kusamehe na kuachilia. Amen. Tupo pamoja. Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Tunapozungumzia nguvu ya msamaha, imebeba mambo mengi. Katika nguvu ya msamaha tunaposamehe, Biblia inasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Maana yake neno la Mungu linapokuwa ndani yetu, tumejengwa kwenye ile misingi, tunajua neno la Mungu linakufundisha nini, yale yanayokupasa kuyatenda katika maisha yetu ya wokovu. Ndio maana nimetumia lugha ya kusema tunapokuwa tumeokoka ni lazima kutenda yale yote Mungu anayotuagiza tuyatende. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kichwa chetu cha somo ni nguvu ya msamaha. Nimeelezea kwa ufupi namna ya nguvu ya msamaha na ni namna gani tunapaswa kama wana wa Mungu kusamehe. Na tunapozungumzia habari ya msamaha ni kusamehe na kuachilia, kufuta tena makosa, kutohesabia hatia ya yule aliyekukosea. Ninaomba tuingie kipengele kimoja kinachosema kwa nini tusamehe au ni sababu gani zinazotufanya kama sisi wana wa Mungu tuwe tunasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba msomaji afungue kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 31 mpaka mstari wa 32. Msomaji, Efeso sura ya 4,
Biblia inasema Waefeso 4:31 32. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
rudia mstari wa 32.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa pointi ya kwanza, kwa nini tusamehe? Tunasamehe watu au mtu kwa sababu ni agizo la Mungu kuwasamehe waliotukosea. Na Biblia inasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa hiyo tunaona hapa Biblia jinsi inavyotuelekeza. Ni wajibu wetu na ni jukumu lako kama mwana wa Mungu uliye katika safari ya kwenda mbinguni kumsamehe mtu aliyekukosea. Na anasema tuwe wafadhili. Anapozungumzia habari ya wafadhili, maana yake ni kubebeana. Unasimama kwenye nafasi ya mtu ambaye amekukosea au ameenenda kinyume na namna nyingine, ambayo hiyo kinyume inaweza kumpelekea mtu kumtoa kwenye nafasi nyingine na kumrudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tufadhiliane. Namna ya kufadhili ni kujenga ule ukaribu au uhusiano wa karibu. Ndio maana Biblia inasema tuwe na huruma. Unapokuwa na huruma ndani yako, maana yake neno la Mungu liko ndani yako. Kama hautakuwa na neno la Mungu na hujui nini Mungu anasema katika maisha yako, ni vigumu kumfadhili mtu. Kama utakuwa na neno la Mungu ndani yako, ni rahisi sana hata unapoingia katika vita, ni rahisi sana hata mtu anapokukosea kujua huyu kuna mahali si sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako, Roho Mtakatifu atasema na wewe, hapa ni adui anataka kukutoa sehemu nyingine, kukurudisha nyuma kwenye huduma yako. Kwa hiyo utabeba ile nafasi ya kumhurumia, kujua si yeye, ni yule aliyoko ndani yake, yule adui mwovu ambaye anataka kuiondoa huduma yako, kukutoa kwenye nafasi ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inatukumbusha ya kwamba tufadhiliane sisi kwa sisi, wenye kuhurumiana na kusamehana. Hili ndilo agizo la Mungu kwetu sisi wana wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni, ya kwamba katika safari yetu ya kwenda mbinguni ni vyema na ni rahisi kuwasamehe watu wengine, na tunaweza kuwasamehe watu wengine ikiwa neno la Mungu liko ndani yetu. Haleluya! Kwa sababu agizo la Mungu ni kufanya yale yote yanayompendeza Mungu. Yale yaliyo kinyume na kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu hayawezi kukupa nafasi ikiwa utakuwa na neno la Mungu. Maana Roho Mtakatifu atasema na wewe, atakuongoza, atajua ni namna gani ya kuenenda na mtu ambaye yupo karibu yako kwa ajili ya kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni agizo la Mungu kuwasamehe watu wanaotukosea, na Biblia imesema tufadhiliane sisi kwa sisi. Ukiona ndani yako, moyoni mwako, ndugu yako anapokukosea, unambeba na unashindwa kuwa na moyo wa huruma na kumfadhili na kushindwa kumsamehe, bado haujasimama vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, nitaomba usome kitabu cha Mathayo sura ya 6 14 16 14 15, sorry. Mathayo 6 14 mpaka 15.
Biblia inasema Mathayo 6:14-15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye pointi ya agizo la Mungu kuwasamehe watu makosa yetu. Na unaposoma kitabu cha Mathayo, Biblia inasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna Mungu anavyotufundisha jinsi ya kusamehe. Na kanuni ya Mungu, usipomsamehe ndugu yako, rafiki yako, Biblia inasema Mungu naye hata kusamehe makosa yako. Kwa hiyo ni jukumu letu, ni wajibu wetu kama wana wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni kumwomba huyu Roho Mtakatifu, huyu Mungu anayetufundisha kwa habari ya kuwasamehe wengine, atupe moyo wa kusamehe na kuachilia. Maana tusiposamehe, hakika na sisi hatutasamehewa. Hata tujihesabie ya kuwa ni watakatifu sana, tumesimama mbele za Mungu vizuri, kama hatutasamehe, Biblia inasema ni bure, Mungu wa mbinguni hata tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni agizo la Mungu kusamehe, ni agizo la Mungu kuachilia. Na unaposamehe unasahau kabisa yale yote uliyotendewa. Haleluya. Haleluya. Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Pointi ya pili. Pointi ya pili, unamsamehe mtu kwa sababu unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Unamsamehe mtu kwa sababu unampenda. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro.
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye upendo kwa watu wote ni rahisi kuwasamehe wote aliowakosea au wote waliomkosea, ili asijinajisi Kwa kushindwa kusamehe. Kwa hiyo maana yake tunaposhindwa kusamehe tunajinajisi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunaingia kwenye hatia, tunajinajisi wenyewe. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kusamehe na kuachilia mbele za Mungu, ili upendo wetu ndani yetu, kati ya ndugu na ndugu, kati ya rafiki, kati ya mpendwa mwenzio, mshirika mwenzio, ni lazima kwanza uwe na moyo wa kusamehe. Kama ndani yako hakuna upendo, huwezi kusamehe na huwezi kuachilia. Maana unaposhindwa kusamehe na kuachilia, ni chuki inayoingia na visasi vinavyoingia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumpenda mtu kama ndani yako kuna kisasi. Huwezi kumpenda mtu kama ndani yako kuna maumivu, umembeba mtu. Manake ni unamuwazia mabaya, unamwona yeye hafai, hata afanye jambo jema unamwona ni kama takataka. Ni kwa sababu ya ile nafasi uliyomwachia shetani akaingiza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta upendo wa wengi, Biblia inasema utapoa, kwa sababu ndani yetu lile neno la msamaha na kuachilia haliko. Tunaposamehe na kuachilia, upendo utakuwa ndani yetu. Lile tunda la Roho ambalo Bwana ametuagiza litakuwa ndani yetu. Hakutakuwa na chuki ndani yetu, hakutakuwa na visasi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ninazungumza kwa habari ya msamaha. Kama sisi wana wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni, tumesimamaje? Neno la Mungu linasema nini? Je, unampenda yule anayekukosea? Unaenenda na aliyekukwaza, umesamehe? Au unapomuona unafikiria tu mabaya juu yake, asifanikiwe, aharibikiwe? Ninazungumza kwa habari ya msamaha. Kama wana wa Mungu walio katika safari ya kwenda mbinguni, ni lazima tusamehe watu na kuachilia. Biblia inasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Unapokuwa na upendo ndani yako, unakuepusha hata kujinajisi mbele za Mungu. Manake neno la Mungu liko ndani yako. Utakapoenenda kinyume na kusudi la Mungu, yule Roho Mtakatifu anayeketi ndani yako, anayetembea na wewe, atakwambia mwanangu, mahali hapa si sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Kumbuka, yeye ashindaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kama ndani yako, moyoni mwako unawaza yaliyo mabaya, mema hayatakujilia ndani yako. Ni agizo na ni neno la Mungu. Physically. Ninaomba msomaji usome kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 13. Mithali 17 mstari wa 13. Mithali 17 mstari wa 13.
Biblia inasema Mithali 17 mstari wa 13, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Tunalisikia neno la Mungu. Ninarudia kusema. Anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya msamaha. Maana yake kama moyo wako ndani yako unawaza mabaya juu ya mpendwa wako, juu ya rafiki yako, ni mume wako amekutenda, ni mume wako amekukosea, unamuwazia mabaya tu kila siku, Biblia inasema mema hayatakuja kwako, ni mabaya. Maana umemkaribisha adui. Umemkaribisha adui mwenyewe. Mungu anawezaje kusimama katikati yako ikiwa moyo wako unawaza mabaya juu ya watu wengine? Na neno la Mungu halikufundishi kufanya hayo. Mema yatakujaje nyumbani mwako? Mahali mengine, wakati mwingine mambo yetu yanaweza yakawa hayaendi. Magonjwa, Kila siku. Umejaza nini ndani ya moyo wako? Umesamehe watu? Mungu anasema nini? Anasema ikiwa utawaza mabaya juu ya jirani yako, rafiki yako, mpendwa wako, hakika mabaya yatakuwa ndani ya nyumba yako. Maana umeruhusu adui ameingia. Unamwombaje Mungu? Unapata nafasi ipi? Unaomba msamaha, ndani yako umejaza visasi. Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inatufundisha na inatukumbusha ya kwamba ni vyema kusamehe na kuachilia, ndipo Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Ikiwa sisi hatutasamehe waliotukosea, na Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Never. Ni kanuni ya Mungu na ni agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya msamaha. Unasimamaje kama mwenda mbinguni, safari ya kwenda mbinguni? Biblia imesema imesongwa na miiba, ni ngumu ile njia. Kumfata Kristo ni kujikana, kutembea kwenye neno la Mungu. Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako? Biblia tunayoishi kila siku ni maisha yetu halisi tunayoishi. Hakuna kilicho nje ya neno la Mungu. Unavyoviona vinavyotokea ndivyo vilivyo kwenye andiko. Usione mambo hayaendi kwenye nyumba yako, umesimamaje? Usimlaumu Mungu, umesimamaje? Umesimamaje mama kwenye nafasi yako mbele za Mungu? Unalifuata ile kweli ya neno la Mungu lililoko ndani yako. Ni agizo, ni agizo la Mungu kutenda yale yanayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya msamaha. Pointi ya tatu. Tupo kwenye kipengele cha kwa nini tunasamehe. Ni sababu zipi zinatufanya tusamehe kama sisi wana wa Mungu? Pointi ya tatu, tunasamehe kwa sababu hakuna faida yoyote unayoipata pasipo kusamehe. Hakuna chochote unachokipata, hakuna faida, hakuna manufaa yoyote zaidi ya hasara unayoipata. Msomaji wangu, soma Mathayo sura ya 5 mstari wa 7. Tunasamehe kwa sababu hakuna faida yoyote ya kutokusamehe. Mathayo sura ya 5:7.
Biblia inasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Amen. Tunapozungumza rehema, maana yake ni watu wenye msamaha na kuachilia. Tunapozungumzia rehema, neno rehema maana yake ni watu kusamehe na kuachilia. Unapokuwa na kinyongo na mtu, lazima utakuwa na kisasi. Ukweli uongo, kanisa? Unapokuwa na kinyongo ndani ya moyo wako, lazima uwe na kisasi, kwa sababu kinachokuwa kimeketi ndani ya moyo wako ni mabaya, machafu, matupu. Hata neema ya Mungu haipo juu yako. Yule Roho Mtakatifu anaketi mahali palipo pasafi. Anapokuta moyo wako umejaa visasi, mabaya, mawazo mabaya, unanena mabaya juu ya watumishi wa Mungu, anaondoka. Roho Mtakatifu huketi mahali palipo patakatifu, mahali palipo safi. Kwa hiyo tunapoenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu huketi mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Unapowaza mabaya ni kisasi tu. Unawaza hata rafiki yako afe, apotee kabisa. Unawaza mabaya yampata kila wakati, na upo kanisani na neno la Mungu unahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninazungumza na wana wa Mungu wanaoenda mbinguni. Tunakumbushana kwa habari ya kusamehe. Biblia inasema usiposamehe, ndani yako moyo wako unajaa kisasi.
Roho Mtakatifu hayupo. Haketi mahali palipo pachafu. Hata unapoingia kwenye maombi, kama hujasamehe rafiki yako, ndugu yako, mpendwa wako, ni bure mbele za Mungu. Unakesha. Tunaonekana tuko pamoja lakini hatuko pamoja. Injili inahubiriwa husikii, kwa sababu moyo wako hujauachilia. Moyo wako umebeba watu. Moyo wako umebeba visasi. Unawaza mabaya tu juu ya mpendwa wako. Na hilo sio agizo la Mungu, na hilo sio kusudi la Mungu, na hilo sio neno la Mungu. Biblia inasema unapokuwa umeokoka ni heri kutenda yale ya kupasayo kutenda. Biblia inasema nini? Upo mahali hapa huna tofauti na mtu mwingine wa mataifa. Tujichunguze. Ni nini Mungu anataka tufanye? Tunafanya yale yatupasayo kufanya? Tunatenda vile kusudi la Mungu lilivyo ndani yetu? Tumesamehe watu au ndo tumebeba watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mama mmoja, hebu nisikie vigelegele na baba mmoja kama unayo furaha na amani. Haleluya. Ninaomba kitabu cha Lawi sura ya 19:18. Elisa, Lawi 19:8. Lawi 19 na 18.
Walawi 19:18.
18.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Hilo ni agizo la Mungu katika kitabu cha Malawi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusiweke kinyongo wala kisasi juu ya wana, rafiki yako, ndugu yako, mpendwa mwenzio akukosee, hupaswi kuweka kisasi. Hilo sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma pointi ya 4, inasema tunasamehe ili na sisi tusamehewe na Mungu. Nguvu ya msamaha. Tunasamehe ili na sisi tusamehewe na Mungu. Msomaji wangu Marko 11:25. Marko 11:25.
Biblia inasema Marko 11:25, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
26.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Neno la Mungu ni zuri na ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi kila msalipo, msimamapo, unapoingia mahali hapa, unaposimama, Biblia inasema kila tunaposimama na kusali, cha kwanza samehe wote. Umegombana na mume wako, samehe. Mahali hapa ni patakatifu, Mungu wetu ni mtakatifu, haambatani na uovu, haambatani na moyo uliobeba watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kabla ya jambo lote tunaposimama tunapaswa kusamehe na kuachilia. Anasema mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kwa tunapokuja hapa, una makosa, hauna makosa, zipo dhambi unazozifanya kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamkwaza mpendo wako na usijue kama umemkwaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tupo pamoja? Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Kama sisi wana wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi ikiwa nasi tutasamehe wengine. Kipimo kingine cha Mungu juu yako, juu yangu, mpendwa wangu uliyejikana na hii dunia, ni kusamehe. Hicho ndio kipimo cha Mungu kwetu sisi tuliookoka, ni kusamehe wengine. Ni agizo la Mungu, ni neno la Mungu. Ukatae, upinge, ukatae, ukatae, ukubali. Ni agizo la Mungu ya kwamba unapaswa kusamehe wengine, ndipo na Baba yako wa mbinguni atatusamehe. Hilo ni agizo la Mungu, ni kanuni ya Mungu. Usipotembea kwenye hiyo kanuni, mbingu hutaiona. Bwana Yesu asifiwe. Usipotembea kwenye kanuni ya Mungu, kwenye neno la Mungu vile anavyotaka, Mungu kumuona ni ngumu. Kolosai 3:13, Luka 6:37. Wasomaji wangu twende haraka kidogo. Kolosai 3:13, mwingine atafungua Luka 6:37.
Wakolosai 3:13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Luka 6:37.
Biblia inasema, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
Tunalisikia neno la Mungu linalotukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mnazo Biblia? Mnasikia neno la Mungu linavyotukumbusha? Ndivyo tunavyopaswa. Maisha yetu ya wokovu ni kanuni iliyo katika Biblia, na ni lazima utembee kwenye neno la Mungu. Biblia inasema usipoachilia hutasamehewa. Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Watu wengi tumeshindwa kufika kwenye hatima zetu kwa sababu ya kubeba vitu moyoni. Watu wametuumiza, watu wametujeruhi. Ni mume wako, ni rafiki yako, ni mpendwa wako, umembeba na unakuja hapa unalia. Mungu hasikii maombi yako kama hujasamehe. Biblia inasema ukitaka kusamehewa, samehe kwanza. Hilo ndo neno la Mungu na ndivyo ilivyo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 5, tunasamehe ili kulifuta jambo lililoko moyoni. Kwa nini unasamehe? Sababu za kusamehe, unasamehe ili kufuta lililoko jambo lile lililokuumiza, lililoko moyoni. Ibrania 12:15. Ibrania 12:15. Ibrania 12:15.
Biblia inasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno la Mungu. Shina la uchungu linatokana na kutokusamehe. Moyo wako ukiwa na uchungu, maana yake umebeba mtu ndani ya moyo wako kwa kutokusamehe. Biblia inatukumbusha kwa habari ya kusamehe, ili lile shina la uchungu linaloweza kuleta visasi mabaya ndani yetu liondolewe, ni lazima tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unateswa na vifungo vya mapepo, magonjwa, ni kwa sababu hujasamehe tu. Shetani ni rahisi kuingia kwako, maana moyo wako umejaa uchungu. Kristo hayuko ndani yako, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Utakuja unaomba, kumbe sosi ni wewe kusamehe tu, kila kitu kinakuwa shwari.
Kusamehe tu na kuachilia. Sio kusema nimesamehe ukimwona yani yule siku moja alinifanyia hivi, sitamsahau. Hujasamehe. Haujasamehe. Biblia inasema kusamehe ni kutokukumbuka kabisa, kufuta hatia. Manake ukiona shina la uchungu linakuja ndani yako, hujasamehe. Tujichunguze mioyo yetu, tujikague mioyo yetu. Wale waliotukosea tunapoona, tunapokutana nao, tuna amani nao? Ukiona unahisi uchungu, muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shina la uchungu lisiwe ndani yako, samehe, achilia. Usihesabu hatia kwa mtu aliyekukwaza. Unajua tupo katika safari ya kwenda mbinguni na shetani yuko kazini. Na shetani huwa hatoki mbali. Anatumia hata rafiki yako ambaye kidogo tu ameteleza. Yaani hapa nilipo nipo kanisani lakini namuwaza Elisa vibaya, najisikia, najiona. Shetani anaingia amepata huo upenyo. Kwa sababu mimi nawaza mabaya, sipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anapopata tu ile nafasi kidogo, umekwisha. Hakuna tena nafasi ya Mungu ndani yako. Mungu anasimamaje moyoni mwako umemjaza Elisa? Mwimbaji anaimba mpaka utukufu unashuka, anajisikia. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Inatesa kanisa na inaua kanisa. Inaua huduma kwa sababu ya kutokusamehe. Mtu alikuwa na nguvu ya Mungu, anaombea watu, wanafunguliwa, wanapokea uponyaji. Kwa sababu yamejeruhiwa na jirani yake amembeba hapa, huduma imerudi nyuma. Hata kuomba hawezi, anaombaje ndani amembeba mtu? Ni kweli kuna watu wanatujeruhi, wanatuumiza, lakini tunamuuliza wewe ni nani? Unaenda wapi? Hatima yako inapelekwa na nani? Lazima ujaribiwe, lazima ukwazwe, lazima uumizwe. Yesu mwenyewe alijaribiwa. Mitume na manabii walijaribiwa. Mwangalie mtumishi wa Mungu Stefano, alipitia nini? Alinena nini katika mapito yake? Lakini ilikuwa ni kusudi ya kuisogeza injili ya Kristo. Lakini watu waligeuka wakampiga mawe, akafa. Na wakati anapigwa na jeruhiwa na jirani yake, rafiki yake anayemuona angemtia moyo, ndiye aliyekuwa ni sababu ya kumwangamiza. Alinena nini Stefano? Alimwambia Mungu, wasamehe watu hao, usiwahesabie hatia, usiwahesabie kosa. Maana alijua ni wapi anaenda, alijua amebeba nini. Hatima yako lazima iwe na vikwazo, ndugu yangu, rafiki yangu. Usirudishwe na majaribu, usirudishwe na maneno ya watu. Jua kusudi aliloweka Mungu ni nini. Mungu anataka ufike wapi? Lazima ufike, lazima upite, kwa sababu Yesu alijaribiwa. Ni lazima ukubali majaribu, ni lazima ukubali kukataliwa, ni lazima ukubali kusamehe na kuachilia. Utamwona Mungu, utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari yetu inahitaji moyo wa kusamehe. Mungu akubariki. Moyo wa kuachilia. Hatima yako inafika wapi? Biblia inasema wokovu si lele mama. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, rafiki yangu. Safari ya kwenda mbinguni inahitaji kujikana. Ndio maana Yesu alisema mtu yeyote akitaka kunifuata ni ajikane. Kujikana ni kujikataa mwenyewe, kujichukia mwenyewe ili ufike kwenye hatima yako. Kwa nini unarudishwa? Kwa nini unaacha? Kwa sababu ya rafiki amekujeruhi, amekunena mabaya kwa ajili ya huduma yako, na unashindwa kujua nini ni Mungu aliyeniita. Kwa nini? Tusamehe, tuachilie, tufike kwenye hatima, tufike kwenye kusudi lile ambalo Mungu anaweka. Yawezekana inafika wakati unaona kama Mungu ameniacha. Ni wakati wa kujiuliza sisi, nimesimamaje na Mungu? Niko sahihi?
Moyo wangu hauna mawaha, moyo wangu hauna jeraha na mtu. Maana unaposogea mbele za Mungu, Biblia inasema unaposimama, jambo la kwanza ni kusamehe. Samehe waliokukosea. Ni kweli kuna watu wanajeruhi, wanajeruhi, wanajeruhi mpaka unafika mahali unakata tamaa, unatamani mpaka hii dunia ipasuke uingie. Usikate tamaa. Mwangalie Yesu. Kimbeba Yesu hata kuacha. Yesu alidhihakiwa, Yesu alikataliwa, lakini alisamehe. Na sisi anatufundisha tulio katika safari ya kwenda mbinguni tuwasamehe wanaotukosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Nimebakiza pointi mbili, tutaenda kwa uharaka zaidi. Pointi ya sita inasema unasamehe kwa sababu kusamehe ni wajibu wa watu wa Mungu. Tunasamehe kwa sababu sisi kama watoto wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni, ni wajibu wetu na ni agizo la Mungu. Linatufundisha neno la Mungu tuwasamehe watu. Efeso 4:32. Ninaomba msomaji wangu mwingine atafungua kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Ninaomba msomaji Efeso sura ya 4:32 na Yohana wa kwanza 1:19.
Biblia inasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Yohana wa kwanza 1:19.
Biblia inasema Yohana wa kwanza 1
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 19.
naishia mstari wa 10.
Soma. Yohana wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 10 inasema, tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu.
Inasemaje? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ni tunasamehe kwa sababu kusamehe ni wajibu wa wana wa Mungu. Hatupaswi kusubiri mpaka aliyekukosea akuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anakuambia, yani mimi yule salinikosea, yule salinitukana, ni mpaka yeye aje apige magoti aniombe msamaha ndipo ninamsamehe. Hilo sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa ni wajibu wetu, ni jukumu lako, ndugu yako, rafiki yako, mume wako amekukosa, unatakiwa wewe umsamehe hata kama yeye hajaomba msamaha. Ni ngumu kidogo, lakini ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pointi ya mwisho inasema unasamehe ili kupisha kisasi cha Mungu. Tunasamehe ili kupisha kisasi cha Mungu. Tunasamehe ili kupisha kisasi cha Warumi 12. Warumi 12:19.
Warumi 12:19. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tunasamehe ili kupisha ghadhabu ya Mungu au kisasi cha Mungu kwetu sisi tunaoamini na tulio katika safari ya kwenda mbinguni. Lengo la kupisha kisasi mbele za Mungu, anasema wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi. Kisasi ni juu ya Mungu. Maana yake Mungu anatuambia ya kwamba hata kama kuna mtu anakukosea, ameumiza moyo wako, unatakiwa usamehe, umwache Mungu ashughulike na hiyo vitu. Ndivyo neno la Mungu. Au mimi naelewa vibaya? Bwana Yesu asifiwe.
Tunapisha kisasi ili kukwepa ghadhabu ya Mungu. Unapoweka kisasi ndani yako na neno la Mungu linakwambia upishe, nini kinachotokea? Ni ghadhabu ya Mungu juu yako. Neno unalijua na unafanya moyo wako kuwa mgumu kushindana na Mungu. Huwezi kushindana na Mungu. Tunasamehe ili kupisha ghadhabu ya Mungu, Mungu ashughulike na wale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimezungumza pointi ya kwamba mtu hata kama amekukosea atashindwa kuja kukuomba msamaha, msamehe. Ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake. Umemkosea, amekukosea, umeomba msamaha, ameshindwa kukusamehe yeye, wewe umenawa mikono, umesamehe, umeachilia haswa na una amani naye, Mungu atashughulika naye. Maana anasema kisasi ni juu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakosea sana. Unaweza ukakosewa na watu, unaweza ukakosea wewe watu, maana tumeuvaa mwili, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Msamaha na kujishusha mbele za Mungu. Kusamehe kuna kuepusha wewe na ghadhabu ya Mungu. Maana neno la Mungu linatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pisha kisasi, kisasi ni cha nani? Kisasi ni cha nani? Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Samehe waliokukosea. Samehe na ufute kabisa. Na ukimwona mwambie Mungu, nipe moyo wa kumpenda. Nimpende, piga magoti, ukiona unashindwa lia. Omboleza, funga. Mungu atafanya. Tunajikumbusha kwa habari ya nguvu ya msamaha, na pointi nyingi nimezizungumza. Sisi kama wana safari ya kwenda mbinguni, watoto wa Mungu, lazima tusamehe. Na hiki kifungu kimekuwa ni sababu ya watu wengi kurudi nyuma, kwa sababu ya kubeba tu watu. Unapobeba watu, unapoingia mahali hapa, neno la Mungu likihubiriwa unasikia tu kelele, huelewi chochote. Unaelewaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unayo amani na neno la Mungu, nisikie vigelegele na shangwe. Ninazungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Msamaha. Yesu anasema kwa habari ya msamaha. Unaishije katika safari yako ya kwenda mbinguni? Ninaishije mimi katika safari ya kwenda mbinguni? Ninasamehe watu walionikosea, nimewabeba. Neno la Mungu linasema nini? Wokovu ni mgumu, sio rahisi. Kuja kuruka na kucheza cheza hapa sio hivyo, ni mgumu. Jichunguze, chunguza moyo wako, chunguza mapito yako, nyenyendo zako unazopita. Wewe ni wakili wa Kristo. Mungu anajivunia unapokuwa mahali hapa na unapokuwa nje. Mungu anajivunia nini juu yako? Wewe ni barua unayetazamwa na watu. Ninapokuja mimi hapa, Atu Elisa mpendwa rafiki yangu mahali hapa, ndivyo uwe hivyo unapokuwa hapa. Tunambeba Kristo popote unapotembea, iwe ni gizani, ni wapi, jua nipo na nuru ya Kristo. Ninamwakilishaje Kristo? Yule aliyekufa kwa ajili yangu akatoa maisha yake. Ninambebaje? Ninamwelezaje kwa watu ambao hawakujua? Kuwe na utofauti kati yako na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tusiwe wasikiaji tu. Neno la Mungu linapokuja huwa linakuja kwa makusudi. Haliji bure. Linakuja kwa makusudi. Lengo ni kutuimarisha mahali ambapo hatujasimama sawa na Mungu, tusimame mahali palipo sawa. Tunapokuja mahali hapa ni tunanolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema dhahabu ili iwe safi ni lazima ipite kwenye moto. Huo moto ni moto wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni moto wa namna gani?
Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Ninaomba kitabu kimoja tu, ni ujumbe. Yakobo utasoma, kila mtu atalitafakari kwa namna yake. Ni leo wiki hii utatafakari, Roho Mtakatifu atasema na wewe vile alivyokusudia. Ni kitabu tu utakisoma Elisa, lakini pia tembea nacho wiki hii, ni kusudi la Mungu. Yakobo wa 1:22-25. Yakobo 1:22-25.
Yakobo 1:22-25. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Ninarudia, ni kitabu ambacho tunakisoma, utakitafakari ndani ya hii wiki. Ninarudia, anasema Yakobo 1 mstari wa 22 mpaka 25, anasema lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Ni kweli. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru, na katika kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Kama kuna mtu ana swali, ninakaribisha. Wachungaji wa kanisa wapo. Karibu kwa maswali kama kuna swali.
Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.